Happy birthday Mzaramo. Keki hii kuna kitu kikubwa sana ulinifanyia katika maisha yangu ambacho sitakuja kukisahau kamwe. Ilikuwa ni tarehe 28 mwezi wa 5 saa 7 almost kama na nusu mchana. Tulikuwa tunatokea Dodoma kurudi Dar es Salaam kutoka kuangalia mechi ya Simba na Mbao, ilikuwa fainali ya FA. Tulirudi na ushindi, lakini katika ushindi ule tukapata na ajali. Ajali ile mmoja wapo nilikuwa ni mimi na wenzangu wanne. Bahati mbaya mwenzetu mmoja tulimpoteza kwenye ile ajali. Rest in peace Shose, my friend. Lakini kikubwa Bwana Mzaramo alinisaidia mimi binafsi kunitoa kutoka Morogoro, kunisimamia mpaka nafika Dar es Salaam. Nilikuwa chini ya uangalizi wake na niliahidi kwamba nitamfanyia kitu siku yoyote saa yoyote. Nilijiahidi ndani ya nafsi yangu na leo nimeweza kutimiza ahadi yangu kwake. Asante sana Mzaramo kwa kile ulichonifanyia. Sina cha kukulipa zaidi, Mungu mwenyewe ndo anayejua kikubwa ulichonifanyia. Rest in peace my friend.
Pole sana, pole sana. Unajua msiba ulikuwa wa wote. Nakumbuka hawa walitangulia kabla na gari ndogo, lakini mimi nilikuja na gari ya tawi. Siku ambayo nashuka tu usiku, ilikuwa kama saa 6 ya usiku. Saa 6 ile nilimkuta huyu bibie binti Mdoe, lakini yuko na rafiki yake kabisa anaitwa Shose. Walikuwa wamekuja kuagiza chakula. Yaani kabla ya mechi kuelekea kesho. Usiku ilikuwa kama mida ya saa 6:30 wamekuja sehemu kuna nini, na mimi nikafikiria kwa nini na mimi nisiagize hapa hapa ili nikichukua chumba nilale, nikienda kulala niwe nishapata chakula. Kweli tulikutana na nini, tukasalimiana, nikawauliza mmekuja lini, wao waliwahi mapema. Tukatoka sehemu ile, mimi nikaelekea na zangu. Na chakula nilinunua pale waliponunua wao. Niliona sahihi nikalale na chakula kwa sababu tuliingia late. Kesho yake tukacheza mechi, tulivyomaliza mechi ikabidi sasa tukalala, kesho kutwa yake tunarudi. Umeona? Baada ya kurudi mimi nilikuwa na rafiki yangu anaitwa Paul. Ni Mkenya. Tulikuwa na gari ndogo. Basi tukawa tunatoka, lakini Paul alikuwa anakwenda, alafu nyuma tukawa na gari ya marafiki zetu wengine. Tukawa tunakwenda gari ndogo mbili na zingine mabasi ya Simba yapo. Sasa tunafika eneo la tukio tunaona ile gari ishapinduka. Na kuna nani pale tunaona mmoja tena hali yake dhaifu hali. Kwa hiyo baada ya kunaniu pale kutoka tukamkuta binti Mdoe alikuwa na hali mbaya sana. Na anabebwa na wapi, anatakiwa akafanyiwe labda uchunguzi hospitali. Mimi nikamchukua huyu nikisaidiana na Paul na wengine, tukamtia kwenye IST yetu ile ndogo, tukamchukua tukaela Morogoro. Hiyo mechi ilikuwa ni kombe la FA finali, tulichukua, tulipata ubingwa. Kwa hiyo tulivyorudi tulikuwa tunarudi na furaha, lakini then mbele wenzetu ndo wakapata majonzi kama hiyo. Umeona? Kwa hiyo tulisononeka sana. Tushapata kikombe, tunarudi na furaha, lakini furaha ile tukampoteza mwenzetu ambaye tulikuwa tunasafiri mara kwa mara. Hadi leo binti Mdoe sijamuona akisafiri. Na nilimuona ameacha kabisa mpira, sasa hivi ndo namuona anakuja. Nilikuwa simuoni oni. Kwa hiyo kila ninavyomuona na yeye anavoniona mimi anakumbuka kile ambacho nilichomfanyia kule. Nikaweza kumliwaza, kumbembeleza na nini. Kwa hiyo maisha ya mpira ni haya, na hichi ndio kimetokea. Akaahidi kwamba nilimfanyia wema, atanilipa siku yoyote kwa njia yoyote. Kwa hiyo alivyojua, alafu nimemsurprise tu kwa sababu aliona kwenye group letu la Simba leo leo birthday yangu, akasema haiwezekani, na deni lako. Leo ndo alisema na deni, kwa hiyo nitakulipa. Kwa hiyo mimi sijajua, na hata mimi sikujua kama hapa atakuja.
Hapa nimemfuata rafiki yangu aliniita, lakini naona surprise imekuja hapa hapa. Kwa hiyo walinifinya safari yangu. Nimekuja kaniletea inshallah na akafanya vitu. Binti Mdoe ni unasema ni mtu ana wa ibada. Akaniambia bwana Mzaramo, nakupa kanzu wewe Muislamu, lakini pia na leo siku yako adhimu ya kuzaliwa, unapunguza umri wako, unakielekea kifo, lakini umevuka, ni furaha kuvuka, wengine nyuma wameondoka. Basi hiyo, kwa hiyo mimi naipokea kwa mikono miwili. Kiukweli mpira sio kitu cha ovyo, ni mnakutana kwenye vipengele tofauti. Kwa hiyo mimi nimefurahi, nimshukuru, asante sana. Hii ni moja ya upendo aliokuwa nao. Kwa hiyo nawahusia na watu wengine, watu wa mipira ni tupendane, lakini hata watu wa jamii nyingine tu. Leo mwenzako anapopata shida unaweza kumtendea hiki, alafu yeye akaja akakutendea na hiki. Jaribu kumtendea mwenzako wema, ili hata kama hajakulipa yeye atakulipa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo niseme hilo tu, nashukuru Mungu.